Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi. Kwanza kabisa ni kushukuru sana baba yetu na kiongozi wetu hapa kwa nafasi hii ya kulisalimu kanisa la Mungu. Na leo kama walivyosema, kwa kweli nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuja kuabudu na waumini wenzangu hawa. Lakini pia kwa hivyo nimefurahi kwamba nimepata nafasi ya kulisalimu kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nitumie fursa hii kushukuru sana kwa maneno mazuri ambayo umeyasema awali kabla hujanipa fursa. Asante sana. Sitayarejea hayo, lakini ninashukuru na nimeyasikiliza kwa bidii sana. Na Mungu anisaidie kuyaishi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale ambayo umeyazungumza, pengine nina mambo mawili ya kuyazungumza, la tatu litakuwa la kwangu mwenyewe. La kwanza kabisa ni kushukuru sana wewe na kanisa kwa maombi yenu mnayoliombea taifa hili. Katika kuliombea taifa hili mnatuombea pia viongozi na mimi nikiwemo, ninawashukuru sana. Na ninasema shukrani hizi kwa sababu na viongozi wengine wote, hata kama hamkuwasikia wakizungumza, hata kama hawatapata fursa ya kufika hapa, basi shika neno hili siku ya leo. Wote wanawashukuru sana kwa maombi yenu kwa taifa hili. Na katika maombi yenu hayo kwa taifa hili, baba yetu hapa amezungumza kuhusu haki. Na Biblia inasema watiini wenye mamlaka, lakini wakati huo huo inasema mwenye haki akitawala taifa linafanya nini? Wasoma Biblia jamani. Atawalapo mwenye haki taifa linafanya nini? Linastawi. Sasa ule ustawi ambao mnauombea na ile haki ambayo tunatamani mwenye haki atawale, lazima tushiriki. Lazima wewe unayemjua Mungu ushiriki. Kwa nini? Biblia imekuagiza kumtii mwenye mamlaka. Na kwako mwenye mamlaka ni yule ambaye uko naye tu hapa karibu. Usisubiri mpaka umtii rais, umtii mbunge. Sasa hivi baba yetu hapa amesema kuhusu uchaguzi wa siku ya tarehe 27 mwezi huu, wiki ijayo tu Jumatano. Wewe mcha Mungu usiache kwenda kuchagua kiongozi, kwa sababu usiposhiriki kumchagua, moyo wako utakuwa na lawama kwamba huyu anayetawala hatawali kwa haki, kwa hivyo anazuia ustawi wangu. Lakini ukishiriki, Mungu atakutumia wewe kumchagua kiongozi anayefaa, kiongozi atakayeleta ustawi, kiongozi atakayeleta utulivu kwenye eneo unalokaa. Sasa miaka hii miwili huwa inafuatana uchaguzi. Mwaka huu tunachagua wale wa ngazi yetu pale, mjumbe, mwenyekiti, yaani mtu ambaye unakimbia kwake jambo likitokea, maana mpaka mbunge tena simu, si ndio jamani? Lakini huku huyu uko naye pale. Usiache kwenda kushiriki uchaguzi. Na ndugu zangu wana Mbeya, tulihamasishwa kuhusu kujiandikisha na tulijitokeza tukajiandikisha. Sasa twende tukatumie haki hiyo kumweka huyu ambaye Mungu anamtaka. Maana baba amesema anayemtaka Mungu atafanya nini? Atashinda. Sasa sisi twende tukashiriki jamani zoezi hilo, si ndio jamani? Sasa yule muongoza ratiba hapa alikuwa anasema tunyoshe mikono kuashiria baba alikuwa anasimama na kutuombea na sisi tupokee baraka. Sasa sisi kule wanasiasa huwa tunasema watu wanyoshe mikono kama wametuelewa. Sio kwamba nataka kutoa baraka hapa, tumezipokea kutoka kwa baba, lakini wale walionielewa jamani, angalau mikono ndo nijue tumesikilizana na Jumatano tutaenda kuchagua. Asanteni sana. Sasa hilo lilikuwa ni jambo ambalo baba amelizungumza hapa. Lakini jambo nilisema mambo mawili.
Jambo lingine amelizungumza na nikasema baadaye nitazungumza la kwangu. Baba, asante sana pamoja na maombi mnayotuombea, lakini nimewaona watu wa Mungu hapa kwa kweli wamestawi. Kwa kweli wamestawi. Na wale ambao haimbi kwaya wala mbele kushangilia hajapita, basi wale waimba kwaya na wale waliokuwa wanapita mbele kwa ajili ya kushangilia waimbaji, uimbaji mzuri sana, wamekuwakilisha. Ndio niliowaona huku mbele kwamba kwa kweli kanisa limestawi. Kwa hivyo ni muhimu kuzungumza haya. Kwa nini? Kwa sababu kanisa linapostawi linaashiria kukua, na kile kukua kuko kukua kiroho na kukua kimwili. Hapa vyote viwili vipo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa huduma hii njema unayoitoa kwa watu wako hawa. Lakini pia nimshukuru Mungu kwamba anawatunza. Nimeziona baadhi ya sura hapa, tumeshawahi kuonana hapa na pale, nimefurahi sana kuwaona. Lakini wale ambao hatujapata kuonana huku na huko, leo hii nimefurahi sana kuwaona. Kwa hiyo Baba, asante sana kwa fursa hii ya kuzungumza. Jambo lingine.